Haturudi nyuma. Pili, nataka kujua ya kwamba hao watu wana madharau, wanachukua mmoja wetu ambaye alikuwa ameruka mpaka akaenda ng'ambo ile ingine, anaitwa Bwana Keynan, anawekwa hata sasa rudi kuzungumza na sisi. Sasa mtu amechukua bibi yako, ameenda naye huko, analala naye huko, alafu anarudi kuzungumza na wewe na hiyo bibi yako. Hiyo sio matusi? Hiyo sio matusi? Tumesema hatutaki kuona sura ya Bwana Keynan. Keynan cannot be a delegation representing Kenya Kwanza. He was elected to parliament on the ticket of Jubilee, which remains a member of Azimio coalition. Hatuwezi kuzungumza Azimio na Azimio. Sawa sawa? Sawa sawa? Sio ni sharti ipitishwe hapa. Si mnakubali namna hiyo? Wangapi wanakubali? Nione mkono. Bwana Ruto, wacha Azimio, wacha Sabina Chege, wacha hawa watu wote ni watu wetu walichaguliwa na tikiti ya Jubilee. Ukishika hao watu utakuwa unafanya vitendo vya uzinzi, vitendo vya ukahaba, na hii hatutaki kuona hapa. Sawa sawa. Sasa tumesema, tumeweka vile vile masharti ya mazungumzo. Kwa tumesema mambo ya kujadiliana. Kwanza, gharama ya maisha, bei ya unga mpaka irudi chini shilingi 100 kwa pakiti. 100, hapana 150, 100 shilling per bag. Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono hapa. Halo? Halo? Bei ya mafuta mpaka irudi chini. Bei ya stima irudi chini. Sasa karo ya shule irudi chini. Tumeelewana vizuri? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi naunga mkono? Nione mkono tena. Hiyo ni sharti ya kwanza. Pili, tumesema mpaka sava ifunguliwe. Mpaka sava. Wangapi wanaunga mkono? Nione hapo. Tumewambia ya kwamba ikiwa kama nyinyi mlishinda, shida gani kufungua sava? Wale mamluki ambaye waliingia kwa sava kuongoza na mtu anaitwa Jose Camargo. Jose Camargo juzi walikuja hapa, bado wako hapa. Walikuwa wanaishi katika hoteli moja kule Kileleshwa. Wakatoka pale wasiposikia kama tunajua, wakapeleka kule Karen, hoteli ingine huko Karen. Baadaye sasa juzi wametolewa, wameenda huko sasa wako Masai Mara, kule Masai Mara Lodge. Ni watu wanne. Wanafikiria tujui, tunawajua. Kila mahali wanaenda tunawamulika. Wanaingia kule wanajaribu kubadilisha mambo ndani ya hiyo sava. Lakini tayari tuko na record ya sava. Niwaambie kwamba unafanya kazi bure. Kazi bure. Kazi bure kabisa. Bwana Ruto, yayo mamluki yako toa, warudishe wewe kule Venezuela. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Hata wale vijana ambao wanafanya nao kazi hapa, hata yule alikuwa mkurugenzi wa IEBC Bwana Chiloba, wachana na hao watu. Hata Chebukati amekutana na hao watu. Tuelewana vizuri? Tunawamulika kila mahali, wakitoka hapa tunaona namna hii tu. Tunajua mambo yao. Sawa sawa?
Saba ifunguliwe, sio? Tatu, tumesema tuko tayari kuongea juu ya kubadilisha IEBC ili tuwe na IEBC katika county. Kila uchaguzi isabiwe kwa county, iwe ndio mwisho kabisa. Sawa sawa? Sawa sawa. Alafu tukikubaliana na haya, tuko tayari kuunda IEBC mpya. Lakini wale wanne, Cherera na wale wenzake warudishwe. Si warudishwe? Warudishwe. Makosa yao ilikuwa tu ni kusema ukweli. Wao walisimamia ukweli, wakaadhibiwa na Bwana Ruto na wenzake. Tumesema sharti warudishwe kwa kazi. Mnaunga mkono? Kama mnaunga mkono, nione mkono hapa sasa. Nne, sharti wanne, umalaya wa siasa, ukahaba wa siasa, mpaka tumalize kabisa. Kama wewe ulichaguliwa kwa chama cha ODM, ulichaguliwa kwa Jubilee, ulichaguliwa kwa Wiper, ulichaguliwa kwa DAP na vyama vingine vya Azimio, wewe ni mjumbe wa Azimio kwa miaka 5. Ukitaka kufanya uzinzi, rudi kwa wananchi, uchaguliwe mpya kwa ndani ya hiyo chama hiyo yako mpya. Sawa? Tumeelewana? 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 Party, we are saying no to party hopping. If you are elected in a particular party ticket, you must remain in that party for a period of 5 years. If you want to defect, you must resign, lose your seat, and go back for a by-election. Tumeelewana vizuri? Mnaunga mkono? Na mnaunga mkono, nione mkono hapa. Sisi tumesema haya ni masharti yetu ya mazungumzo. Hao yote mpaka ziwe ajenda kwa mazungumzo. Na hiyo mazungumzo vile vile hatutaki ikae milele na milele. Tumesema ni siku 30. Hiyo siku 30 tulianza kuhesabu wiki jana. Tulianza kuhesabu wiki jana. Sawa sawa? Hiyo tumewapatia hao watu. Tumeambia Bwana Ruto, tusiposikia vizuri kutoka kwako wewe, wiki ijayo Ramadhani kiisha namna hii, Ramadhani kiisha namna hii, tunarudi kwa barabara.
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wamama munataka nani?
Halo, halo, mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione hapa basi.